Unajifanya unajua mahaba sana, kwamba wewe ni Sharukani.
Kibakuli, kikaragosi wa mzee Mapulanga. Haya, niambie umeagizwa nini?
Mwijano, agizo ni moja tu, ya kupasa umpeleke mkeo kwa mikono yako mwenyewe kabla hakijakulamba.
Mzee Mapulanga! Mzee Mapulanga! Wewe Mzee Mapulanga! Toka, nakwambia toka, ndio tumalizane hapa. Mchawi malaya wewe. Hivi unajikuta nani kutuambia tuwalete wake zetu kwa mikono yetu wenyewe? Eh? Sasa nimekuja mwenyewe na leo tunamalizana. Sasa nakwambiaje? Hapa kijijini Kate siondoki na lolote unifanyi. Unacheka? Unacheka kwa dharau.
Kijana, mshambuliaji haulizi,
Aha. Sasa leo nakuonesha upande wangu wa pili.
na utaishi katika huo msitu wa Kate mpaka utakapokufa, na Mwape atakuwa kijakazi wangu hapa.
Pole sana, lakini kuna haja ya kukaa vizuri na kuzungumza vizuri na kurudi katika maumbile yako, na mimi nakuhakikishia ipo siku utarudi katika umbile lako halisi na utarudiana mwanamke wako na mtaishi vizuri.
Karibu Sumbawanga.
Hivi watoto wamesharudi kutoka kuchimba dawa?
Bado wako kuchimba dawa.
Ah, sawa. Sasa kuna jambo la asili nimeligundua kutoka kwa Bi Mwakarobo. Bi Mwakarobo ana nguvu za ziada, na tena anatumia chungu cha kichawi, na chungu kile ndio asili yao. Na kibaya zaidi, huwa analala kwenye tumbo la nyoka na wala si ndani. Na haya yote nimeyapata kutoka kwa Mwalupeta,
Sumbawanga, Sumbawanga,
kama jinsi tulivyomwagiza akafanye uchunguzi. Sasa ameshaniletea habari hizo. Kibaya zaidi, Mwalupeta ameshaanza kubadilika tayari, na anahitaji tumrudishie utupu wake pamoja na mke wake.
Mi naona ni vizuri tumtumie, tukishamaliza tutamuondoa kwenye nafasi yake.
Sumbawanga, Sumbawanga.
Ila kuna jambo moja hulijui.
Mwalupeta hayupo peke yake,
Yuko na nani?
yupo na Kilunduma.
Mimi nimefurahi kuona leo hii mmeujua ukweli.
Nadhani ni wakati wa kutangaza utawala wetu.
Karibu Sumbawanga.
Nimekutafuta muda mrefu na leo nimekupata. Ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu, na ninachoenda kukufanya hautoamini katika maisha yako.
Dahi!
Karibu Sumbawanga.
Kyahunga menjadu kahahe. Chahua! Chahua! Mmenitesa sana katika huu msitu. Mmebadilisha watu wote, mmeweka msitu huu kwa ajili ya kubadilisha watu na kuwatesa na kuwafanya viumbe. Kumskarunga hemera utuzindegi. Ko imerigera yapata mharo. Ko imerigera yapata mharo. Mera zindegi. Mimi ndo Tarzan wao. Nakuja kuukomboa huu msitu.
Kumbe wewe ni Tarzan. Ngoja nikuoneshe kama mimi ni Bruce Lee. Shishoha.
Mwijano, nitaanza na huyu hapa.
Ba mdogo,
Mwijano, ina maana mnafahamiana?
ndiyo tunafahamiana, ni babangu mdogo.
Usijali Abduli Majini, huyo kijana namjua vyema. Huyo ndiye Mgawe, kibaraka wa Mapulanga.
Ba mdogo, sikutaraji kufanya hivi. Naomba unisamehe babangu mdogo, haya ni makosa yangu mimi.
Mgawe, sina cha kusema kwa sasa. Ondoka, nisikuone sura yako.
Karibu, karibu Sumbawanga, mahali nuru zima na giza ungea.
Vipi? Mbona hatuendi?
Nimeshindwa kuvumilia. Nimegundua baba anahitaji kuangamiza ukoo wa Madua, na kwa hili siwezi kukubali. Inabidi niende kwa kina Madua nikawaambie kila kitu ili waweze kujipanga.
We Chunu, usisubutu kufanya hivyo. Unamjua kabisa baba alivyo, atakubadilisha uwe chura. Vita vya wakubwa waachie wakubwa.
Hata kama kumbuka pale kuna mtoto na mtoto mwenyewe ni mpenzi wangu mimi, siwezi kukubali.
Vya kwa somo huliwa na kwa mwali huliwa. Shauri yako Chunu.
Walile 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 na ngongo walile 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 na ngongo. Wakuu, nimekuja Bimwakalobo, nahitaji kujua majibu yangu.
Weka mkono kwenye chungu.
Ninafurahi sana kuona bado nina pumzi na maisha marefu. Sasa naenda kuanzisha vita rasmi.
Karibu Sumbawanga.
Mzee Mapulanga, chakula tayari.
Asante.
Ni nini hiko?
Wakuu wamefika, kaandae zawadi.
Mwijano, hiyo sauti ni ya nini?
Nasikitika Abduli Majini. Wanaotakiwa kukula nyama ndio hao wanaingia.
Ina maana mimi naliwa nyama?
Ndiyo,
Sumbawanga, Sumbawanga,
we kesho lazima uliwe nyama.
Sumbawanga, hey ho.
Ila kama ikitokea washirika kwa wengi kidogo upande wako, huenda ukapona. Nao watakiwa wakutetee, lakini sio upande wako tu, wakutetee. Hai.
Hawa, niache niende.
Chunu, umeshachelewa, huna cha kumsaidia, wakuu wameshafika.
Hawa, endapo Ustazi Madua akifahamu fika kwamba mimi nafahamu rafiki yake Abduli Majini yupo huku, afu mimi sijamwambia chochote, unafikiri atanifikiriaje? Ha, mimi naenda kuambia. Niache niende.
Chunu, usiende, umeshachelewa.
Niache niende. Niache niende.
Chunu, Chunu, twende.
Niache ni.
Chunu, umeshachelewa. Twende tu nyumbani, unamjua baba.
Karibu, karibu Fuwanga, mahali nuru huzima na giza ungi.
Wakuu, tunatambua uwepo wenu. Hili ni eneo lenu. Karibuni katika hiki kijiji cha Kate.
Mzee Mapulanga, na kuona na mkeo Biukelekwe. Tunafurahi kuwa wa kwanza kuja kuwaona wakuu wenu. Basi nendeni mkajiandae na zawadi, maana tumechoka na safari ndefu. Katuleteeni matunda ya kutosha, na mkiwa mnajiandaa kwa sherehe ya kula nyama usiku. Basi nendeni mkawaambie watu wote wajiandae kwa sherehe kubwa.
Karibuni sana.
Tuna chaneli ingine inaitwa Swahili Nation Films. Asee, kuna vitu vya moto sana. Wai tu.
Eh?
Bado upo humu? Kwani nilichoongea hukunielewa wakati naondoka? Nilikwambia uondoke kwangu.
Mama, inati hujanikumbuka. Sawa, mimi sina pa kwenda wala sina pa kuishi. Nitaenda wapi mama?
Sasa mimi inanihusu nini hiyo? Eh? Swala wewe pa kwenda linanihusu nini mimi? Mimi nilishakwambia sikuhitaji. Nilikwambia sikuhitaji ndani kwangu, sikuhitaji nyumbani kwangu. Uondoke. Na nitegemea sasa utakuwa umeshaondoka. Sawa? Naomba tusisumbuane.
Mama, naomba nikuulize, hivi mimi ni mwanao kweli?
Wewe sio mwanangu. Sio mwanangu. Wewe ni mke mwenzangu. Ni mke mwenzangu.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Karibu, karibu Sumbawanga, mahali nuru zima na giza ongea. Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye. Alitoka mjini Abduli Majini, macho yamejaa ndoto, moyo safi, hakujua yaliyo mbele yake. Njia ikampeleka mbali na alipozoea. Sumbawanga, ardhi isiyo na huruma. Alikuja kwa rafiki Ostazi Madua, lakini jina lake likawa sauti ya upepo. Mzimu ikaita, damu ikatetemeka. Hapa kuna siri, hapa kuna kafara. Kila kivuli kina macho, kila mti una sauti. Usiku hauleti usingizi, unauliza utavuka kweli? Karibu Sumbawanga ye, mahali giza Sumbawanga ye, ushirikina Sumbawanga ye, unaishi Sumbawanga ye. Oh, karibu Sumbawanga, hapa hakuna kurudi, utawala ushirikina haujifiche, Jina lake Abduli Majini, mpe njia aumbebe milele. Abduli.